Peskov anasema itachukua muda kuboresha uhusiano wa Urusi na Marekani. Ikumbukwe kwa muda mrefu kumekuwa na tofauti kati ya Urusi pamoja na Marekani, hasa katika uga wa kidiplomasia. Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Russia ama Kremlin, ametangaza kuwa ni kwamba itachukua muda mrefu ili kuimarika kwa uhusiano kati ya Urusi na Marekani kutokana na kuharibika pakubwa kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya ulimwengu, mataifa hayo mawili yaliingia katika kile kilichoitwa vita baridi, huku Urusi ikiwa katika kile kilichoitwa Umoja wa Usovieti, lakini pia ikishirikiana na baadhi ya mataifa kama vile China, Cuba na mataifa mengine kama vile Korea ya Kaskazini na baadhi ya mataifa katika Afrika, huku Marekani ikishirikiana na mataifa mengi ya kutoka katika bara la Ulaya, hasa upande wa Magharibi, ambayo yaliunga mkono ubepari uliokuwa ukiendeshwa na serikali ya Marekani. Utofauti ambao ulitokea kati ya serikali ya Marekani pamoja na ya Urusi, wakati huo ikiwa katika Umoja wa Usovieti, ni namna ya uendeshaji wa serikali zao. Upande wa Marekani uliendesha serikali kwa njia ya ubepari na upande wa Urusi, kwa maana Umoja wa Sovieti wakati huo, uliendesha serikali kwa njia ya ujamaa. Njia hizi mbili zilikuwa na tofauti kubwa. Njia ya wajamaa ilikuwa hairuhusu watu kutoka mataifa magharibi kuwekeza ndani ya mataifa ya kijamaa. Hili ndilo ambalo lilizua mtafaruku mkubwa miaka hiyo, lakini kulikuwa na sababu nyingi ambazo zilikuja kusababisha kutokea kwa baridi. Dmitry Peskov siku ya Jumatano aliliambia shirika la habari la TASS kwamba uhusiano wa Moscow na Washington uliingia dosari kubwa wakati wa utawala wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden katika miaka ya hivi karibuni. Lakini ameongeza kusema kwamba bila shaka kuna udhaifu katika mchakato huu, itachukua muda kutekeleza jitihada ili kurejesha uhusiano wa nchi mbili katika hali ya kawaida. Kwa mujibu wa shirika la habari la TASS, hii ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya zama hizi ambapo miezi 6 imepita tangu rais aingie madarakani nchini Marekani na hakuna mkutano wowote uliofanywa hadi sasa kati ya marais wa nchi mbili za Russia na Marekani, licha ya kwamba wakati huu unaandaliwa mkutano mkubwa ambao utafanyika na ambao unatarajiwa kwamba pengine unaweza ukaratibu baadhi ya kasoro zilizopo kati ya Marekani na Urusi, lakini kuwa na uhusiano ambao utakuwa ni wenye tija ni ndoto. Kwa mujibu wa ripoti ni kwamba kutokana na historia inakuwa ni vigumu kwa Marekani na Urusi kuwa na uhusiano wa kudumu, uhusiano mzuri, kutokana na aina ya viongozi wanaoingia katika madaraka. Ripoti zinasema kwamba miezi 6 na siku 17 zilizopita tangu Rais Donald Trump ahudumu katika muhula wake wa pili, na ikiwa hakuna mkutano wowote aliofanya na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Wakati wa kampeni zake za urais, Trump alionyesha nia ya kuboresha uhusiano na Russia, ambapo ametaja mkutano kati yake na Putin kuwa ni muhimu sana, lakini ikulu ya Russia, Kremlin, imesema kuwa pande mbili zinapaswa kufanya kazi kubwa ili kukutana marais wa nchi mbili. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.